We know kwamba Justin Bieber alikuwa na amepitia changamoto nyingi sana kwenye hiki kipindi cha hivi karibuni, ule ugonjwa sijui nini, watu walikuwa wanasema drugs na nini, vitu vingi, lakini siku mbili ametuonyesha kwamba he's good na hakukosewa kupewa kile kipaji, lakini clip ilo trend zaidi na kutembea zaidi kwa sababu tu ya Uafrika ni kwa sababu ya ile clip ya wimbo wa Essence ambao ni remix ambao alifanya Justin Bieber, WIZKID pamoja na Tems, na of course waliperform wote pale.
Yeah. Yeah.
Kwanza natamani kujua mmiliki wa event ya Coachella ni nani? Watu wengi unajua tunaizungumzaga hii event but we don't know the owner of the event. Na watu wengine wanawezaga wanatuambiaga mpaka sometime kwamba ni ya serikali sijui ni na nini.
Yeah.
So stories ziko nyingi. Kwanza tuanzie hapa, alafu tuende kwenye impact ambayo Coachella imeitoa.
Imetengeneza.
Lakini pia kwa Justin Bieber kwake imemtengenezea nini haswa, kwa sababu naambiwa kwamba alikuwa hajapata kabisa nafasi ya kuwa headliner kwenye events nyingi sana kwa miaka mingi sana mpaka juzi.
Of course. Bieber, eh?
Yeah.
Ah, Bieber ni kweli.
Tumwite Justin Bieber.
Ni kweli kwa hilo Bieber bwana hajapata hiyo nafasi kwa muda mrefu sana kiukweli.
Na kazi kubwa aloifanya kwenye industry.
Yani issue sio hivyo.
Hiyo ni nini?
Issue ni nani anatoa michongo. Anaweza kuwa amefanya kazi kubwa.
Si tunaambiwa Diddy alikuwa kwenye nini Diddy.
Coachella hamna bwana. So ni ukweli kwanza Traveler, kama unavyosema Coachella, unajua weekend iliyopita ndio imeanza, na Coachella kama unavyojua ni show ambayo inafanyika, ni festival. Unajua festival inakaa wiki, wiki mbili na vitu kama hivyo.
Yeah. True that.
Yeah man. So Coachella ni festival ambayo imeanza April 10 na itaisha April 19. So unaelewa yani ni night, yeah, lakini ni weekends.
Yeah, feel it.
So April 10 maana yake April 10 na 10, 11, 12, then tutaruhusu hizi siku za hapa katikati, then tunaua tena hadi ile April 19.
Weekdays. Yeah.
Na Justin Bieber kama ulivyosema alipata nafasi ya kuwa headliner wa wiki ya kwanza, ile weekend ya kwanza, siku mbili back to back. Yeye ndo akawa msanii kinara.
Yeah.
Okay, kabla tujaenda deep kwa Justin Bieber na impact ya Coachella 2026, umeniuliza kuhusu owner wa Coachella.
Owner Coachella.
By the way, Coachella ni miongoni mwa performance ambazo zinaandaliwa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo manake hela inatoka sana pale kutokana na ukubwa pia wa tamasha.
Yeah.
Ina host zaidi ya mashabiki 200,000 kaka.
Da.
Wacha wana show moja ni zaidi ya mashabiki 200,000. Kwa hiyo uandaaji au usimamizi wake sio wa kitoto.
Noma. So mchezo.
Of course Coachella inamilikiwa na bilionea.
Acha.
Yeah, founder wa Coachella ni B, sio me.
Ni mwendo wa B.
Ni bilionea huyu anaitwa Philip Anschutz. Yeah, Philip Anschutz huyu ni bilionea ambaye anamiliki au ana own Coachella Festival na ana own Coachella kupitia kampuni inaitwa Anschutz Entertainment Group maarufu kama AEG. Yama, na hii bwana Coachella ipo active miaka mingi sana kakaangu, toka 1999 huko.
Yeah. Noma.
Yeah.
Ni rahisi jamaa awe bilionea.
Umenielewa, ni bilionea na ukisikia malipo aliyolipwa Justin Bieber kwenye Coachella ya mwaka huu, nadhani ndio itakupa hiyo feeling ya kweli mmiliki ni bilionea.
How much?
Umenielewa? Justin Bieber amelipwa kaka. Bieber ameondoka na kitita kama cha dola milioni 10 hivi kwa kuwa headliner wa siku mbili back to back.
Dola milioni 10 pesa za madafu kama
Kama bilioni 26 fulani hivi inaenda 27. Umenielewa? Hiyo ni kufanya show tu ndani ya siku mbili, leo na kesho.
ya juzi na jana ukiambia watu
Juzi na jana. Yani inamaanisha yani leo na kesho. Alafu sio siku nzima.
una masaa tu
Yani usiku tu masaa kadhaa then tunaondoka.
Kinyamwezi.
Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo jamaa pia ana pesa. Kwa hiyo nikikupa pia na mtiririko hapa wa wasanii ambao wamewahi kufanya show ya Coachella kama ma headliner, kama wasanii vinara.
Coachella.
So sasa hivi Justin Bieber yeye ndo anaandika record ya kuwa msanii pekee aliyelipwa pesa nyingi zaidi kwenye tamasha la Coachella kwenye historia toka imeanzishwa.
Zaidi.
Kwa sababu nikikupa list ya wasanii ambao walikuwa wamepewa hela ya juu zaidi, aliyekuwa anashika record ni Beyonce, aliwahi kulipwa dola milioni 8 kama bilioni 20 fulani, ambaye pia aliwahi kulipwa hela nyingi ni Lady Gaga dola milioni 8. Mtu mwingine aliwahi kulipwa pesa nyingi kuperform Coachella alikuwa ni The Weeknd dola milioni 8, naongelea bilioni 20 plus.
Oh yeah.
Ukiachana na The Weeknd, Ariana Grande amewahi kulipwa pia na yeye dola milioni 8 kuperform.
Na Bad Bunny ambaye juzi tu hapa aliperform Super Bowl, yeye aliwahi kupewa dola milioni 5 kwa ajili ya kuperform.
Super Bowl halftime.
Harry Styles dola milioni 4, Travis Scott amewahi kupewa dola milioni 4, Kendrick Lamar amewahi kuwa headliner pia naye akapewa dola milioni 4. So Justin Bieber ametoka from dola milioni 8 ambayo ilikuwa inashikiliwa na Beyonce pamoja na Lady Gaga na The Weeknd na Ariana Grande, yeye amekuja kutop, wameongeza kama dola milioni 2 juu.
Na Ariana Grande.
So Justin Bieber sasa hivi ndio msanii ambaye amewahi au ndio headliner artist wa Coachella aliyelipwa pesa nyingi zaidi kwenye historia ya Coachella toka kuanzishwa kwake. Na nitakwambia kitu kimoja. Bieber ni msanii ambaye hapa katikati kabla ya kupata hii Coachella hajawahi kuwa headliner wa show kubwa, festival kubwa mithili ya Coachella, let's say Rolling Loud, unajua matamasha fulani hivi ambayo unajua dunia inaona, Wireless, umensoma na vitu kama hivyo.
Ah, remember Rolling Loud.
So Justin Bieber ni baada ya miaka mingi sana ndio amekuja kupewa ili shavu sasa hivi la kuwa headliner wa Coachella. Kama unavyojua mwaka jana alitoa albamu yake ya 7, si ndio? Swag album, na ile album imekuja toka mwaka 2021 wakati Justin Bieber amerelease albamu yake ya 6 Justice.
Yeah, truly.
Hakuwahi kurelease album na mishemishe zake za muziki kama zikaanza kwenda kombo na nini hadi mwaka 2025 alipo release album. Takupa story kidogo ya Justin Bieber. Mwaka 2022 wakati sasa nakuelezea kiasi gani mambo yake yalianza kwenda kombo, alafu Coachella inakuja kuwa kama relief, kama mkombozi kwa Justin Bieber.
Mkombozi.
Actually tunaanzia kwenye Swag album, inaanza kuwa kama mkombozi, then Coachella anakuja kuongeza nguvu ya kumkomboa.
Yeah. Truly.
Mwaka 2022 Justin Bieber, kama unakumbuka, Traveler Bang alikuwa na tatizo ambalo lilienda viral sana kiukweli.
Yeah.
Lilienda viral.
Ugonjwa ule ilikuwa ni nini ile anaumwa? Ghafla sometime kama macho yakawa kama mtu amesizi hivi.
Alikuwa na sasa hapo ndo nitakwambia alikuwa na ugonjwa ambao yani umeona macho yake jicho moja lilikuwa lifunction, lilikuwa limefumba, yani aliblink.
Yeah. Bana, hivi ile ilikuwa inasababishwa na nini?
Ilikuwa ni ugonjwa fulani ambao wanasema upande mmoja ulikuwa umeparalyze.
Kama umepoza vile.
Huo ugonjwa unaitwa Ramsay Hunt syndrome. I don't think so kama nikawa nimelitaja jina perfect, lakini ni hivyo Ramsay Hunt syndrome ni kama I don't know man, lakini ni kama disorder, nerves disorder. Kuna vitu kama vimekaa sehemu ambayo sio yake na vitu kama hivyo
Yaani mpangilio ule wa kimungu haujakaa sawa, vitu vimepishana.
haujakaa, umenielewa? Kwa hiyo kwa kupishana kwa vitu ikasababisha kama kuparalyze upande wake mmoja, kuparalyze kwake jicho moja kama lilikuwa haliblink, halifanyi kazi kama jicho jingine.
Da, noma.
Kwa hiyo hiyo ni issue ambayo ilimfanya kidogo kama akatoka mchezoni.
Oh yeah.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa kwenye maandalizi ya tour yake Justice World Tour. Nilikwambia alikuwa ameachia tour yake, I mean albamu yake ya Justice mwaka 2021. Wakati anajiandaa kufanya tour 2022 ikapata hii Ramsay Hunt syndrome. Kwa hiyo ikabidi sasa atulie, tour yenyewe ikawa cancelled.
Relaxation.
Maana kuna mipunga mingi sana aliiweka kwa ajili ya kuandaa na kuna mipunga mingi zaidi ameikosa kwa sababu show haijafanyaje, haijafanikiwa.
Haijafanyika. Yeah.
Ukiachana na hiyo, muda mchache baadaye mbele tukakutana na story tena kwamba Justin Bieber kama anaenda kuwa broke hivi kwa sababu yale matatizo yake alikuwa ameyapata ya afya na issue nyingine za taxes, kodi za hapa na pale, afu afanyi kazi tu hajaenda. Kwa hiyo ikasemekana kwamba mwana kama anadaiwa taxes, mwana kama kuna deni fulani hivi inabidi alilipe pia.
Yeah.
Wakati huo pia alikuwa ameacha kufanya kazi na meneja wake anaitwa Scooter Braun ambaye alikuwa anamdai zaidi ya dola milioni 31.5.
Dai kwa noma.
Ndio ikatokea story Justin Bieber ikasemekana kwamba ameuza catalog ya ngoma zake zote kwa dola milioni 200. Kama uliwahi sikia hiyo story.
Yeah, the same ambavyo na stories zilikuwa kwa Rayvanny naye.
Kibongo bongo.
Eh, kibongo.
Umenielewa? Sasa Justin Bieber baada ya hiyo story kwamba mambo yameenda mkombo, ndio ikabidi auze sasa hizo catalog kwa dola milioni 200. Again ni hela nyingi, lakini kwa madeni aliyokuwa nayo watu wakaona huyu jamaa ameenda kufua sasa anafulia. Ikaenda mbele, wakati anaendelea kupambana na matatizo yake ya kifedha, wakati anaendelea kupambana na matatizo yake ya kiafya pia, kuna stories zikawa ziko chini chini kwamba mke wake, umenielewa, Hailey Bieber ni kama anataka talaka hivi, kuna vitu haviko sawa kwenye ndoa, kwamba anataka divorce, talaka yake iwepo mezani, mambo mengine yaendelee. Kwa hizo ni stress nyingine pia ambazo Bieber kama alikuwa nazo, na unajua msanii wa level kama Justin Bieber, story kama hizo zikienda mitandaoni hazitoisha leo. Kila mtu atakuja na story mpya kuhusiana na issue ambayo imetokea. Kwa hiyo kama zikawa zinam frustrate, zinamtoa mchezoni na vitu kama hivyo, of course baadaye tukaja kugundua kwamba Ni story tu. Wakati tunasubiri kuconfirm kwamba kweli Hailey au mke wa Justin Bieber anataka kuachana, ndio hapo unaanza kuona story mara Justin Bieber anakula madawa. Justin Bieber mbona kama amekonda sana, huu mwili sio wake, ana stress.
Inakuwaje?
Justin Bieber mbona kama anaumwa nini? Kuna vitu viko sawa kwa Bieber, tutamkosa, tutampoteza. Watu stress, Hailey Bailey, hebu mrudie bwana mume wako, wewe ndo sababu na vitu kama hivyo. Wakati huo pia akapata mtoto wa kiume, kwa hiyo anahitaji malezi ya baba na mama, afu unakutana na story kama hizo mitandaoni.
Yeah. Mama anataka kutaka inakuwa vipi?
Kwa kitaalam, Bieber amekutana na changamoto kubwa sana kwenye maisha yake miaka mitatu minne iliyopita baada ya mwaka 2021 kwa before Swag's album.
Before Swag's album.
Ndio maana anasema Swag's album imekuja kama relief, yani imekuja kumpa mwanga, kwa sababu wakati huo Bieber tunasema anatumia madawa ya kulevya, wakati tunasema Bieber amefulia, amekonda, amebadilika muonekano wake, anyoi ndevu na vitu kama hivyo.
Oh yeah.
Baada ya muda fulani jamaa bila
Sana nywaje aoni mtu.
taarifa rasmi tukashangaa tu amepost cover, matangazo yakaanza kutoka tu posters, New York Times Square kuna bango kubwa, Justin Bieber anakuja na album.
Nakumbuka hiyo. Yeah.
Umenielewa? Swag album.
Kwa noma.
Taarifa zikaja, album itakuwaje, itakuwaje? Kwa hiyo sio madawa, sio nini. Baada ya muda mfupi tukaona mpenzi wake, mke wake Hailey ametokea wapi, sijui kavaa t-shirt na Swag album.
Highly.
Au hawajaachana au nini?
Yeah. Ikasemekana hata zile stories za divorce na nini ilikuwa kama trick na nini.
Zilikuwa ni trick na vitu kama hivyo. Baada ya muda album limetoka, Justin Bieber ameanza naye kuwa kama IShowSpeed, anafanya live streaming na nini. Watu album itakuwaje? Album imetoka, album ikapokelewa vizuri. Aina ya ngoma aliyoitoa kwenye album zilikuwa ni tofauti na matarajio ya watu.
Yeah.
Mziki fulani hivi wakubwa, mziki fulani hivi swags, yani tofauti na watu ambao walikuwa wametarajia kutoka kwa Justin Bieber. Haya, watu wakasema album ita flop. Album ita flop, ita flop, watu wanasikiliza ngoma. Watu kusikiliza ngoma, kesho kutwa tukasikia imekuja album Swags 2. Baada ya hapo tukapata jina kutoka kwa Coachella kwamba Justin Bieber ataenda kuwa headliner. Point yangu ni nini? Ni kwamba misunderstanding zote kwa mashabiki, taarifa mixed feeling kutokea hapo katikati. End of the day jamaa album amekuja kutoa mwaka 2025, amekuja kurudi kwenye track, kwenye line, watu wakaanza, wewe mwenyewe Traveler pia nakumbuka tuliongea hapa. Inaonekana mwana kumbe alikuwa anatuandaa tu, sio drugs wala nini, ilikuwa ni maandalizi ya album.
Nakumbuka. Yeah.
Ila hivi tunavyoongea Justin Bieber ametengeneza pesa kiasi cha bilioni 26 ndani ya usiku miwili, na show yake ilikuwa ni ya tofauti kaka, kwa sababu yeye ndo alikuwa headline. Unajua kafanyaje? Kachukua laptop kaweka jukwaani. Baada ya kuweka laptop jukwaani, akaingia live. Kwa watu wakawa wanamtazama live YouTube, kwa sababu ilikuwa live pia Coachella YouTube, lakini at the same time aliingia kwenye account yake ya YouTube yeye akawa anawapa mashabiki sasa nafasi, nyie chagueni ni play ngoma gani. Kwa hiyo ilikuwa ni show tofauti. Shabiki mmoja anasema baby, kwa hiyo anarudi nyuma ngoma zake kipindi dogo ana perform.
Noma. Yeah.
Kuna maclip alikuwa anafanya makava kama With You ya Chris Brown zamani.
Noma.
As long as anakutana na hiyo video YouTube, ana play, ana perform. Kwa hiyo ilikuwa ni performance fulani ambayo inakurudisha wakati anaanza Justin Bieber safari yake nzima hadi anafika hapa. Mashabiki walipenda. Mashabiki ambao wamekuwa na Justin Bieber kutoka udogoni hadi ukubwani wamepata experience kutoka udogoni kwa Bieber hadi ukubwani.
The show is amazing.
Nimependa kama ulivyosema Traveler, ametoa mashavu kwa WizKid, kwa Tems.
Yeah. Tems.
Nakwambia kitu, Davido unajua aliperform kwa Coachella, alikuwa ndo msanii pekee kutoka Nigeria ambaye alikuwa amepata nafasi ya kuperform kwa Coachella mwaka huu.
Yeah, alinifurahisha alivyopiga ile dundo lake lile. Fear.
Of course kampa nafasi Davido huku Davido kampa nafasi Adekunle Gold kakangu kwenye seti yake.
Oh.
Kwa amepanda Adekunle Gold ka perform.
Adekunle huyu ni niliyokuwa naye Kili.
Huyu huyu AG uliyekuwa naye Moshi Kili Marathon. Nakwambia kitu, Davido akapata nafasi, kambeba mwanao nyumbani, Adekunle Gold kaenda kuperform kwa watu zaidi ya wale kibao zaidi, umenielewa?
Yeah, nimeona. 200,000. Noma.
Haya, usiku huo huo pia Mnigeria mwingine ambaye ni WizKid pamoja na Mnigeria mwingine Tems wamepata nafasi pia ya kupandishwa kwenye set ya headliner, muda ambao ndio prominent.
Noma, noma, noma.
Umeelewa? Wasanii wengine wawili wa Nigeria wamepata nafasi, wameenda kuperform bonge moja la ngoma.
So jumla pale kuna wa Nigeria wanne.
Wanne wamepata nafasi ya kuonekana kwenye Coachella.
Wameperform Coachella.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa nini nimejaribu kuwataja hawa? Hii imekuwa off topic kidogo. Sasa kuna topic zinaendelea mitandaoni, wasanii wa kimataifa. Mimi nikasema kuna regional international artist, kuna continental artist na kuna global artist.
Nimecheka sana hivi hamna continental.
Umenielewa? Exactly. Sasa Umeona mtu kama Davido, mtu kama Wizkid, ile level zile ndio global artist, msanii ambaye ana ushawishi level ya dunia. Ana uwezo kutoka nje ya bara lake akaenda bara jingine ambalo ni superior kwenye mziki na akaua.
Oh yeah. Na kamasha.
Sio tu bara jingine, America, sio tu show nyingine, Coachella, sio tu set nyingine, set ya headliner.
No.
Yani Justin Bieber anampandisha Wizkid, anampandisha Tems, lakini pia Davido anakuwa na set yake official.
Na sio tu headliner, Justin Bieber.
So huo ndio definition.
Nimekwambia sio tu headliner, Justin Bieber. Kwa sababu Justin Bieber anatoka na Baby, watu hatumjui Davido.
So kaka, umenielewa? Wala Wizkid wala Tems.
Of course, wala Tems.
So mtu kama Tems, mtu kama Wizkid, mtu kama Davido kupata nafasi kama ile ya kuperform mbele ya hadi kule kwenye hilo namtoa kidogo, lakini nachukulia wale walioitwa, yani mtu kama Davido, Tems, Wizkid kupata nafasi ya kuperform pale Coachella, ile inawapa taarifa kwamba yule ni global artist, ana uwezo wa kwenda kufanya noma Afrika, Marekani, kila engo ya dunia.
Adekunle. Okay. Na Wizkid. Time yetu imekimbia sana. Kokote. Kokote.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.